Ukiacha Tanzania, nchi nyingine ambayo inaongoza matukio kwa mwaka huu, basi utaacha kuitaja nchi ya Kenya. Hawa ni majirani zetu kutoka pale Afrika Mashariki. Kila siku wamekuwa na vioja ambavyo vinaendelea kuwaacha wadau midomo wazi. Na hii leo kuna hili hapa la mwanafunzi mmoja anapatiwa matibabu hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa nchini Kenya, baada ya kupigwa na walimu wake kisa kula chapati 5 wakati alipaswa kula chapati moja aliyopewa. Inadaiwa miongoni mwa chapati alizokula kuna za walimu wake. Mama wa mtoto huyo anasema, "Madam akaniambia hii ni kesi kidogo, nikiangalia kile kinasemekana ni kitu kidogo. Mtoto wangu kusimama hawezi mpaka ashikiliwe, ukimwangalia mgongoni ni kama amechomwa na alama kila mahali na ana vidonda. Walimu walimpiga wakapumzika, wakamwambia tukutane tena baadaye, na walipompiga hawakunijulisha mimi mzazi. Hakuna kitu inaumiza kama nikuletee mtoto akiwa mzima alafu nirejeshee akiwa mlemavu. Sijui kama atapona, maana figo yake moja imeathirika. Inasemekana ataanzishiwa dialysis, wakati mimi nimepeleka mtoto shule akiwa mzima." Inadaiwa baada ya walimu kumpiga waliona haitoshi, wakawaambia na wanafunzi wenzake wampige, na alipozidiwa wakashindwa kumpeleka hospitali na kupambana kumpa huduma ya kwanza shuleni hadi wazazi walipopewa taarifa. Kwa sasa mtoto anaendelea na matibabu, ambapo licha ya kujeruhiwa amepata pia shida kwenye figo yake na sehemu zake za siri pia zina majeraha. Serikali imefungia shule hiyo kwa kutokidhi masharti ya usajili kufuatia tukio hilo la kumjeruhi mtoto. Ni tukio hilo la mtoto ameweza kuchapwa viboko na walimu kisa kula chapati za walimu. Chapati zilikuwa 5, aliambiwa ale chapati moja, mwisho wa siku akala chapati zote. Kiukweli ni swala ambalo sio zuri kwa walimu, na nafikiri wangestahili kumpa adhabu nyingine au kumuonya au kumpigia mzazi simu aweze kulipa hizo chapati zao na vinginevyo, lakini kitu alichofanya nafikiri sio sahihi, na walimu waliofanya hilo tukio nafikiri wanahitaji kufanyiwa uchunguzi na kuchukuliwa hatua za kiserikali. Tutumie maoni yako wewe mdau wetu wa Ink Media kupitia kurasa zetu za Instagram @inkmedia, TikTok @inkmedia, YouTube channel @inkmedia, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu.